Ile sinema ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu sana hatimaye imetoka na Ivan, director Ivan ndo ameisimamia sinema ya Harmonize akiwa na Bobby Shmurda pamoja na Bien kutoka nchini Kenya pale kwenye kundi la Sauti Sol. Bobby Shmurda ni rapa mkubwa sana kutoka nchini Marekani, and of course our very own boy anaitwa Harmonize Konde Boy ndiye mmiliki halali wa hii ngoma inaitwa I Made It. Yes, I Made It ni audio ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu, yani ni ngoma ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu sana tangu mwaka jana mwezi wa 8. Alisema ataiachia tarehe 23 au 25 if I'm not mistaken. Lakini ni mwezi wa 8 nakumbuka. Baadaye hakuitoa ile ngoma na hakutoa sababu za kwa nini hakuiachia ile ngoma, ila watu wakawa na subra bana. Mwezi huu, I mean mwaka huu mwezi wa kwanza mwishoni tarehe 30 au 31 aliachia ngoma hiyo na ilipata mapokezi ambayo ilipata. So leo dakika chache zilizopita ameachia video ya ngoma hii. Yes, video ya I Made It. As I told you, director Ivan ndo amesimamia mchongo mzima, ndiye aliisimamia video hii ya Harmonize. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nataka tuichambue kwa uchache hii video. Wapi umependa zaidi, wapi pakoje, na unahisi itakuwa imeshutiwa sehemu gani na sehemu gani. So niko hapa kwa ajili ya kuichambua bana. Mimi naitwa Sarafina Jerry and of course niko na my very own fellas, wanaitwa Mtash Motors. Hawa ni wauzaji wa magari makali kweli kweli, wanapatikana Kachube Road pale Makumbusho. Lakini pia hawa ndugu zangu Mtash Motors hawa, wewe kwa urahisi kabisa ili uone vitu wanavyokuuzia, basi unatakiwa kuwacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Mtashi_Motors. Yes, Mtashi bana ni wanoma sana kwenye hizi kazi. Yeah, wacheki kule. Ukiipenda gari make sure unawapigia simu kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtash Motors, na kizuri ni kwamba ukinunua gari kutoka kwao wanakufanyia vitu ambavyo pengine huwezi kuvipata sehemu nyingine, kwa sababu trust me, kwanza wanakupa ushauri wa bure. Yes, hii ni rahisi sana. Unapewa ushauri gari gani kwa kazi yako unayotaka kufanyia hiyo gari, au gari yako kwa sehemu ambayo unaenda nayo ingependeza gari ya namna fulani. Lakini pia wanakupatia usajili wa gari yako bure kabisa, wanakupatia bima ya mwaka mzima, bila kusahau fire extinguisher pamoja na triangle. Na gari unayoitaka ikitokea pale ofisini kwao hamna, basi watakusaidia kuagiza kutoka nchi yoyote hapa duniani. Sasa unangoja nini ndugu yangu? Wacheck saa hii, fika Kachube Road, Makumbusho ofisini kwao ili ufurahie gari yako, ufurahie ofa ambazo watakupatia. Sasa bana, nilikwambia kwamba hapa tunatakiwa tuichambue kidogo hii ngoma ya Harmonize I Made It. I Made It ni ngoma ambayo Harmonize kwanza naona hapa aliamua ampe character huyu basketballer, kwamba anazungumzia ndoto ya huyu mshikaji ambaye ni mchezaji wa mpira wa kikapu. And of course ngoma inaitwa I Made It. So tutazungumzia hustle, lakini sio, hatutaishia mwishoni. Tutaonyesha mafanikio tu ya mshikaji. Ngoma inaanza kabisa, mshikaji anapokea tuzo yake, kwamba alichokifanya ni kikubwa sana. Nafikiri hii ni ya mchezaji bora hii, anapewa tuzo yake. Sasa katika kupokea tuzo yake, mamake alikuwepo hapo na ndugu baadhi walikuwepo hapo. So Harmonize pia anaonekana. Hii ngoma, by the way, hii ngoma imefanyika kimarekani sana yani. Utakuwa shahidi kama umeona mavideo fulani ya zamani kina 50 Cent, kina Snoop Dogg, kina Jay-Z. Basi hii ndo video ina maudhui ya kama zile ngoma za zamani. Unajua Marekani zamani walikuwa wanapenda sana video za hoods. Unaona watu wako kwenye hood, wako na wahuni wao na nini, ma bulldog. Hii ndo video ambayo Harmonize ameifanya pia. And for the record, tunakumbuka hii video Harmonize aliifanyia Marekani ya. Sijajua kama na huku kwetu Bongo wameshutia hii video, lakini imekaa kimarekani sana. Unaona na ni Black Americans ndo wametumika hapa. Hii video imekaa kama video zile za zamani ambazo walikuwa wanafanya wakina 50 Cent. Unaona mtu kala Ma American boots, kala durag. Unaona kuna sehemu Harmonize yuko na watu kala durag, na kuna mshikaji mwingine kala durag hapo, afu yuko na washikaji fulani mambavu hivi. Hii ni Marekani without a doubt. Hii ni Marekani. Yeah, unaona wako kwenye hood. Sasa hapa kuna hii sini iko kwenye dakika kama ya ngapi hivi, kwenye sekunde kama ya 55. Nimeshindwa kuelewa hapa ni Marekani ambapo ndo sehemu ambayo verse ya nanili ya Harmonize inaanza kwamba anakumbuka zamani alikuwa analala na mama yake na dada yake chini. Sasa hii ya hapa chini hii sijui ni nanili, sijui ni Bongo hii, sijajua, lakini ni kama Bongo ya lakini pia video inaonekana imefanywa hata hii hood ambayo huyu alo play part ya Harmonize anasalimiana na watu, nafikiri ni Bongo hapa, though sijui kama hii video wameishutia na Bongo pia, lakini nakumbuka mara ya kwanza tuliambiwa video inashutiwa Marekani, na baadaye tukamwona na safiri zake kuelekea Kenya, akasema anaenda kumalizia baadhi ya vipande na BN. So nina uhakika kwamba video imeshutiwa Marekani na Kenya. Kwa Tanzania sina uhakika sana, lakini sasa unajua video imeshutiwa na directors watatu. Kuna Wole Ogundare, kuna Malco to Live, alafu kuna Ivan Created. Nafikiri Ivan ameshoot vipande vya Tanzania, alafu huyo director mwingine sasa sijajua kati ya Wole au Marco to Live ni nani ameshoot ya Kenya na ya Marekani. So video ina directors watatu, noma. Directors watatu, it means tumechukua idea za Ivan, tumechukua idea za huyo Ole, tumechukua na za Michael to Live, Marco to Live. So inaleta ukubwa wa video, lakini pia inaleta ladha yenyewe ya video. Na by the way nimeona sasa kwa hapa nahisi Ivan alihusika kwa sababu hapa naona mic za media zetu za Bongo huku mwishoni naona mic zetu zipo hapa online TV. So it's definitely Bongo. Sijui kama walisafiri na mic kwamba walishutia mbele, lakini naona mazingira ni ya Tanzania na huyu mshikaji sijui ni Mtanzania, sijajua, sijamjua vizuri huyu mshikaji, lakini inaonyesha Ivan alihusika. Kwenye dakika ya pili sekunde ya 31 utaona hapa kuna mic za online TV za kwetu hapa Tanzania. So ina uwezekano mkubwa sana kwamba aliyehusika ni Ivan Created kwa huku Bongo. So video imeshutiwa sehemu tatu, Bongo, Kenya pamoja na I mean Marekani kwa Bob Shmurda. Na nimeona promo kubwa linapigwa na Bob Shmurda la hii ngoma. So ngoma tayari imetoka. Kama unavyoona nimekwambia imeshutiwa sehemu tatu, lakini pia haina mambo mengi hii video. Nilichokipenda haina mambo mengi. The video is very cool, iko simple, na unaona hii sehemu naijua, nimesahau ni sehemu gani, lakini ni Bongo. Naona wameshutia rooftop, na nimeona hata kule kwa Bob Shmurda Marekani kuna sehemu wako rooftop, nimeona kwa BN pia wako rooftop. So rooftop fulani hivi zimetumika. Hata hii ya Bongo ya huyu kwa Bongo kuna sehemu yuko rooftop. Noma noma. Noma sana. Video tayari imetoka, na kama una time nenda YouTube pale kwenye ukurasa wa Insta, I mean kwenye YouTube channel ya Harmonize as we talking right now, iko tayari pale, iko live, tayari kwa ajili ya watu kuenjoy ngoma fulani hivi la Afrobeat, lakini pia hip hop iko kule ndani. Afrobeat, Harmonize na ndugu yake BN wamecheza huko, lakini pia hip hop Bob Shmurda amekuja kuikamilisha vyema kabisa. I like the way wako simple kwenye video. I like the way hawajatumia complicated locations. I like the way wamechanganya maudhui ya zamani na sasa hivi. So the video it's all makes sense. Bonge moja la video. Kaitazame, kuna sehemu za juu kabisa milimani, safi kabisa. Ni video fulani ina unature fulani, ina ukisasa sasa hivi, ndo tunaona ndo video zinazo trend, mambo ya rooftop. I bet utaipenda, nenda kaitazame. Harmonize featuring Bobby Shmurda and Bien, I Made It official music video tayari iko sokoni, so nenda kaitazame, hutojutia. Trust me darling, you can't regret this. Nenda kaitazame, lakini pia hapo kwenye comment niambie ni nini ambacho kimekukwaza kwenye hii video, lakini pia ni kipi ambacho umekipenda kwenye hii video ya I Made It, and I will appreciate chochote ambacho utakiandika hapo. Mimi naitwa Sarafina Jerry and una nafasi kubwa sana ya kuichambua hii video na mimi kwa hapo kwenye comment, au vipi bana? Yeah, this is how we do. Bye bye.